Changamoto nyingi ambazo tunataka tushirikiane pia kuendelea kuzitatua. Mojawapo ya changamoto ya kwanza, wananchi hawa na wanachama, vyama vyetu vya msingi vingi viko vinafilisika kabisa. Hoja zao mimi nimezisikiliza, lakini mimi niko kwenye grupu fulani la AMCOS, viongozi wale. Ukifuatilia vyama vyetu hivi vya msingi, wasipokuwa makini, ama wataishia jela ama watashtukia hawaelewi wanachokifanya. Sasa mtazamo wao ni upi? Maana yake union ndio chombo chao ambacho inabidi kiwasimamie. Kwa hiyo mkiacha mnawawekea masharti kila wakati, mengine hawayawezi, maana yake watachanganyikiwa na uchumi wao utakufa. Mwisho karani na mwenyekiti watauza mashamba kwa ajili ya kufanya vitu vya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mrajisi, yale ambayo sisi tumekubaliana masaa 24 kahawa ziwe zimekwisha uzwa na wakulima wao wameshapata hela yao. Sasa ikiwezekana tutengeneze mkataba, tukubaliane, mimi chama cha msingi ndio mkusanyaji wa kahawa. Sasa mnada ukishapigwa, amenunua tani 30 ndani ya saa 24 aje apime kahawa yake hata kama hajafika kuipeleka. Sasa ule unyaufu wa upungufu wa kahawa ambazo ziko store umuhusu yeye, sio chama. KDCU wametupa kiwanda. Si mkutano umepitisha? Na nimshukuru mjumbe mmoja pale amepiga hoja nzuri sana. Bwana mwenye kofia, hongera sana. Lakini mimi niwaambie, Kyerwa sisi tulikuwa na hamu ya viwanda miaka mingi. Leo tuna viwanda 8 vinafanya kazi. Wamenunua AMCOS, Mheshimiwa Mrajisi. Wamenunua AMCOS zinazojitegemea ambazo zina organic na fair trade. Lakini viwanda wamejenga watu binafsi pia. Na tunategemea ndani ya muda mchache tutakuwa na viwanda zaidi ya 12. Sasa mimi nilipokuwa nasikika nasema viwanda, maana yake nilikuwa nataka hayo. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza biashara, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatamani watu wawe wengi wafanye biashara tofauti ili kuweza kuzalisha, lakini pia watu kupata fedha na uchumi unaoendelea. Niwashukuru sana. Kuhusu maeneo, nasemea sasa kama mwenyekiti wa halmashauri. Kwanza mwenyekiti wa union na manager, mimi niko pamoja na ninyi kuhakikisha maeneo yote mlionayo hapa Kyerwa yanarudi kuwa mali ya KDCU. Sasa kwa kikao hiki, wananchi wote ambao wanajua wanaishi maeneo ya KDCU kwenye maeneo yetu ya Kyerwa, ili tuhakikishe tunakomboa mali zote zinarudi kuwa mali ya KDCU. Hata kama kesho na kesho mtaturudishia sisi yale tunayoyataka, basi zile mali ziko ndani ya kwa sababu kuna siku itaitwa Kyerwa Cooperative, sio lazima Kyerwa Agro Cooperative, si ndio? Kila kunapokucha Mungu analeta mambo yake. Kwa hiyo na hizo siku zitafika. Sasa zisije zikafika tunataka kujenga miundombinu mikubwa alafu ardhi wananchi wameshazipora na wamezipeleka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo swala la kiwanda tutakaa na mkurugenzi tuangalie, lakini kwa sababu wamepitisha ujenzi wa kiwanda, hilo lipite moja kwa moja, mtujengee kiwanda. Sasa kinajengwa wapi? Ardhi iko wapi? Ni jambo lingine. Serikali haiwezi kukosa ardhi, lakini na ninyi hamwezi kukosa fedha za kununua ardhi kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda. Ushirika,